Unaweza ukaendesha Toyota Harrier kwa siku moja tu ambao utaamua kutumia shilingi 500 yako vizuri.
Nimeupokea kwa furaha kubwa zaidi. Seven Fruit ndio mchezo wangu mama naupenda kucheza sana.
pmbet.co.tz ili uweze kuingia kwenye kinyang'anyiro na kwenye familia ya washindi. Zungumza kuhusiana na kipi ambacho kinaendelea kwa upande wa Shabalala na usajili, namna ambavyo approach ambazo wanaendelea kufanyiwa. Carlos amesema Mohamed Hussein anamaliza mkataba mwisho wa msimu huu, na mpaka amalize msimu huu alikuwa na mkataba wa miaka miwili. Simba wametuita mara mbili kujadili mkataba, lakini hakuna biashara na Yanga. Hii amezungumza kuhusiana na tetesi ambazo zilikuwa zinaendelea kuhusiana na Young Africans kumsajili tayari Mohamed Hussein Shabalala, lakini meneja wake amepinga kuhusiana na hilo na akidai ya kwamba tayari maongezi yanaendelea kufanyika na Simba Sports Club na hicho ndio kipaumbele chao kwa sasa hivi.
Carlos,
Mastermind.
msimu uliopita itengenezwa biashara Mwamnyeto kuhitajika na Simba. Inawezekana watu wengi walikuwa wanaamini kwamba Mwamnyeto ndo bye bye Young Africans, ndio? Na mashabiki wengi pia wa Yanga walikuwa watamani kumuona Mwamnyeto akiendelea kubaki Young Africans kwa mistake nyingi ambazo zilikuwa zinatokea msimu uliopita. Lakini baada ya kupigishwa shot kwamba huyu Simba anamtaka, nadhani Young Africans ilibidi tena warudi chini kuona kwamba adui hapaswi kuweza kupewa nini, kupewa silaha. Kuna muda mchezaji anaweza akaperform vizuri, lakini kuna season inayofuata asiwe bora kwa kiasi hicho ambacho anachokitarajia, kitu ambacho kikaja kikapelekea labda kumtoa akaenda sehemu nyingine, na bahati nzuri akaenda akashaini tena huko. Kwa hiyo Young Africans nadhani walikikwepa hicho kitu, wakaona ni bora kusalia na nani, na Bakari Nondo Mwamnyeto, kwa sababu ukimtoa Bakari ambaye kama Yanga wangemtoa kwenye soko lao, beki ambaye alikuwa na performance bora nadhani alikuwa ni Lameck Lawi, ambaye naye pia tayari Simba kuna namna walikuwa tayari washapeleka mkono wao. Kwa hiyo nayo pia ilikuwa ni ngumu. Ukimtoa Bakari Nondo Mwamnyeto, replacement ya Nondo ilikuwa ni nani? Ni yeye mwenyewe kwenye upande wa kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo kinachotokea kwa upande wa Zimbwe ni kutokuwa na makubaliano sahihi kati ya upande wa Zimbwe pamoja na upande wa klabu ya Simba, kwa sababu upande wa mchezaji kwa maana ya kina Carlos pamoja na kina Mohamed Hussein, wao wenyewe pia wanatakiwa kusoma alama za nyakati. Sasa hivi Zimbwe ana umri wa miaka mingapi, si ndio? Kaitumikia Simba pia kwa muda gani? Kwa mimi nadhani kwa sasa, kwa sababu kipindi ambacho Zimbwe pia anaongezewa mkataba wa miaka miwili, nadhani interview ulifanya naye wewe, alizungumza akasema kwamba walisaini mikataba wa miaka miwili, ambapo mkataba wake unakuja kutamatika mwishoni mwa msimu huu ule wa miaka miwili, kitu ambacho nadhani kipindi cha nyuma pia Orlando alikuwa anamhitaji zaidi nani? Mohamed Hussein Shabalala, na Orlando alikuwa ako tayari kumlipa Zimbwe milioni 20 kwa mwezi, ikiwa ni kama sehemu ya mshahara wake wa kila mwezi. Kwa hiyo Simba walipambana kuhakikisha kwamba Zimbwe anasalia ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Lakini kwa msimu huu kidogo mambo yamekuwa tofauti, kwa sababu tunaangalia eji kwanza ya mchezaji, mahitaji ya huyu mchezaji, lakini pia ndo kipindi sasa cha Zimbwe sasa kuweza kupiga hela za mwishoni mwishoni, kwa sababu hakuna timu itakuwa mhitaji Zimbwe itataka kumpa mkataba wa mwaka mmoja tu pekee, bali watu watahitaji kukupa miaka miwili, kwa maana kwamba hii mikataba mifupi mifupi mara nyingi pia huwa inaziingiza timu kwenye hasara. Kama leo mtatoa milioni 300 kwa ajili ya kumpa mchezaji, alafu anamaliza tena msimu anataka mkae naye tena chini, haitakuwa milioni 300 kama hiyo. Atakuja mpaka hata kwenye milioni 350 mpaka kwenye milioni 400. Kwa hiyo wanachokifanya upande wa Zimbwe ni kuhakikisha kwamba mteja wao anaenda kunufaika na huu usajili mpya ambao kama Simba watafanikiwa kuweza kufanyaje, kuweza kumpatia. Inasemekana upande wa Zimbwe anahitaji shilingi milioni 300 kwa mkataba wa mwaka mmoja. Upande wa Simba wanamhitaji Zimbwe kwa milioni 200 kwa mkataba wa miaka miwili. Kwa hapa ndo kuna namna ambavyo inatengeneza biashara kutokwenda vizuri mpaka kwa upande wa sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Nadhani ni no doubt kwa Shabalala pale ambapo akifanikiwa kuongeza mkataba ndani ya Simba Sports Club.
Kiwango chake, potential ambayo ameendelea kuonyesha ndani ya kikosi hicho, ataendelea kuhitajika zaidi na zaidi.
Well, in the past seasons Zimbwe amekuwa top performer ndani ya klabu ya Simba. This season kumekuwa na in and outs, kumekuwa na yeye kutokumaliza dakika, kumekuwa na watu kutarget upande wake kujaribu kupita. Of course it happens in football. Lakini huwa sisi tuna ile makadirio yetu kwamba mchezaji anapokuwa miaka 27, 28, 29 anakuwa at his peak. Na Zimbwe ni kijana wa miaka 28, ina maana ana miaka mpaka 3 au 4 ya kuendelea kutoa kile alichonacho. Kwa hiyo nafikiri wakitumia performance ambazo wameshawahi kuzionyesha ndani ya klabu ya Simba, he deserves to stay there kwa sababu ni proven na ni team captain pia, na amekuwa ni moja kati ya consistent players ambao wanacheza ndani ya klabu ya Simba misimu yote. Japokuwa msimu huu kumekuwa na question marks kama nilivyoweza kusema, lakini ukiweza kumretain nafikiri ni jambo zuri zaidi kuliko kuingia sokoni na kuanza kutafuta mbadala wake. Lakini pia tunaona the rise of Valentin Nouma. Kuna muda Fadlu anasema okay, ngoja nifanye sub nimwekee mtu huyu, na akiingia anafanya vizuri. Kwa hiyo nafikiri Simba hawapo very desperate kama ambavyo wangekuwepo misimu miwili mitatu nyuma, kwa sababu wana mtu ambaye inawezekana anaweza akacheza nafasi ile pia kwa ubora, na ndio maana tunaona hata ukimwona Fadlu akijaribu kufanya substitution kwenye haya maeneo ya fullback, upande ambao mara nyingi anaweza akafanya na akawa na uhakika na anachokifanya ni upande wa Zimbwe, kwa sababu Nouma atoi kile exactly anachokitoa Zimbwe, lakini ana add more energy pale anapokuwa timu ikiwa na yeye uwanjani. Kwa hiyo nafikiri Simba hapo kwenye pole position ya kuhakikisha wao ndo wana detect haya mazungumzo, na ndio maana umeona hawana haraka. Lakini ingekuwa ndo kipindi kile, yani hawana fullback wa kueleweka, yani ingekuwa Zimbwe ndo anacheza labda upande wa kulia na yani backup yake ndio hiyo akina Kijili, Duchu, Simba wangekuwa very desperate. Lakini kwa vile wanajua huku tuna Nouma ambaye na sisi tushamuonesha Zimbwe kwamba usipokuwepo Nouma anacheza, na Nouma akacheza hadi finali, RS Berkane kipindi cha pili kaingia yeye kule, kaenda kuzima kule, wako away Morocco. Yani kwa hiyo wako kwenye pole position na inawezekana wakakipata wanachokitaka, either kwa kumpata mchezaji kwa hela wanaotaka wao, ama waka compromise kuhakikisha anaendelea kustay ndani ya klabu ya Simba.
Okay, sawa. Carlos pia amezungumzia kuhusiana na upande wa Young Africans kuchukua ubingwa na amesema Yanga amefanya vizuri kwenye dabi za hivi karibuni na ataingia uwanjani tofauti na mechi zote kwa sababu kombe litakuwa uwanjani. Na kama atapoteza haitakuwa sawa kwake, lakini kama Yanga akiwa bingwa nitafurahi. Wachezaji wangu wapo Yanga watakuwa wamebeba medali za ubingwa na kubeba kombe la ligi. Huyu ni shabiki wa Simba pia msawe.
Kweli?
Carlos kindakindaki lialia
Kwani Kibu mchezaji wa nani?
Kibu si wa kwake,
Carlos
Zimbwe.
wa kwake.
wa kwake.
Kwani asifurahie wakichukua Zimbwe na Kibu?
No.
Si ni wachezaji wake pia?
Sasa hapa umeona hapa sasa hapa tumuulize Juma. Lakini yeye alisema pande zote ni sawa. Yeyote
Kwa nini afurahie upande mmoja?
anafurahia pande zote, lakini kwa sababu yeye ni shabiki wa Simba, yeye ni shabiki wa Simba, yani alichokuwa anakizungumza au alichokuwa anakimaanisha,
Lakini anaenjoy kufanya biashara na Yanga. Ni shabiki wa Simba ambaye anaenjoy kufanya biashara na Yanga. Ashawahi kuzungumza, alisema katika watu ambao invoice ukituma yani chap kwa haraka Yanga.
I don't know about that, labda kama basi yeye alichokizungumza, yes, sasa yeye alichokizungumza sio kwamba kwa sababu yeye ni shabiki wa Simba ina maana kwamba Yanga wakichukua ubingwa
Yaani anasema Hersi hana kona kona.
Ataumia.
ataumia au asifurahi. Hapana, ndio alichosema kwamba kwa sababu ana wachezaji wake kule ambao wapo ndani ya kikosi cha Young Africans, kwa maana hiyo hata Young Africans ikichukua ubingwa kwake pia ni furaha. Ndicho ambacho alichokizungumza Carlos.
Kuna walakini.
Eh?
Kuna walakini.
Walakini kwa nini?
Wanasemaga nyoka huwa anajivua magamba ili aweze kukua.
Ukimaanisha?
Mimi nimeuona huo msemo leo asubuhi.
Lakini pia kuna kitu kingine. Mnakumbuka issue ya Kibu Dennis?
Kibudi.
Yes, ni kama vile ilitengeneza uhasama kati yake pamoja na viongozi wa Simba. Wengi wanasema kwamba aliuchukua mkataba wa Kibu akaupeleka upande wa pili, of which nao pia upande wake ambao Kibu alikuwa anautumikia walikuwa wamemhakikishia kwamba bwana, msimu ukiisha sisi bado tunaendelea kubakia na wewe. Kwa hiyo tengeneza mazingira ya wewe kuweza kutuambia nini ambacho unachokihitaji.
Alafu sisi pia tutakaa chini tuangalie kama tunaweza ama hatuwezi. Lakini pia ikishindikana tutaangalia option gani sahihi ya kuweza kulimaliza hili jambo. Lakini baada ya hapo, kabla hata mazungumzo hayajakaa sawa, tulimuona Kibu Denis aliondoka. Alienda Norway, si ndio? Kwa ajili ya kwenda kufanya majaribio. Bahati mbaya haikuwa sawa.